Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Mimi kwa majina naitwa Alfani Nasolo, ndiye mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema wilaya ya Bahi. Siku ya leo, siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 11, tumewasilisha rufaa zetu, tumeambatana na wagombea wetu sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ofisi ya DAS. Hivyo basi DAS akiwa kama mwenyekiti wa kamati ya rufani, tunatoa rai kwamba akazingatie kanuni zote ambazo tumeziwasilisha pale, ule uhuni na vile vyote vilivyotokea nyuma, faulu zilizochezwa kwa mashinikizo ya kuwashinikiza watendaji au wasimamizi wasaidizi na wenyewe wakawa sehemu ya siasa. Hatutegemei kuliona hilo. Watendaji wasifanye siasa, hivyo basi na madasi nao wasifanye siasa kwenye hili, waachane na mashinikizo ya kisiasa, wahakikishe wanaenda kutenda haki, hizi rufani wazishughulikie. Hivyo basi hili taifa linatakiwa liponywe. Haya mambo ya kuoneana si wakati wake sasa. Hivyo tunatoa rai wagombea wetu wote warudi.
Mimi naitwa Bonaventure Aluta, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wilaya ya Bahi. Leo tumekuja kuleta rufaa dhidi ya mapingamizi yote ambayo tulikata. Nafikiri kila mmoja anafahamu jinsi ambavyo wagombea wetu walikatwa. Tumeweka wagombea zaidi ya vijiji 30, lakini wote wote kabisa wamekatwa wakabakizwa watano tu. Sasa kutokana na sheria kuturuhusu kuleta rufaa, tumekuja na baadhi ya wagombea hapa, tumekuja na baadhi ya viongozi, tumekuja kuleta rufaa zetu hapa. Tunataka tuwaombe sana, tumuombe dasi, tuiombe kamati ya rufaa. Na sisi tumeleta hizi rufaa sio kwa sababu ya tamko la katibu wa CCM jana, hapana, wala sio kwa sababu ya waraka ulioletwa kutoka wizarani, hapana. Sisi tulikuwa tumejipanga vizuri kwamba ni lazima tuwakatie rufaa wagombea wetu wote, na leo tumekuja kutekeleza. Tumeanza kuleta kuanzia jana, kuna wengine walikuja kuanzia juzi, na leo tumeleta wengine hapa, wengine wameshaondoka, yako ni mengi. Tunawaambia na tunawaomba, tunaomba wagombea wetu wote warudi tena bila masharti, kwa sababu hii nchi tunataka kuiponya jamani. Hatutaki siasa zije ziharibu hii nchi. Tunaomba hata mamlaka za huko juu zisikie kilio cha wananchi. Wananchi wanawahitaji watu, lakini nyinyi mnakuja kuwakata, mnawaondoa kwa sababu ambazo ni ndogo ndogo tu, petty petty issues. Hii sio sawa. Hii nchi ni yetu sote. Tunaomba sana tusiichafue hii nchi, na tunaomba watendaji wetu waliotufanyia haya mambo kule chini, hawa maveo na wasimamizi, tunawaomba hili litapita, na kuna yanayokuja huko mbele, yanayokuja tunaomba wasifanye haya walioyafanya tena. Wanalitia gharama kubwa hili taifa. Tizama, serikali inaanza kurudi tena kuanza kurekebisha makosa ambayo watendaji wameyafanya huko nyuma. Lakini kama wangekuwa makini, wangekuwa kweli wanaipenda hii nchi, haya yote yasingetokea. Siku zinaongezwa, watu wanaendelea kulipwa posho. Hizi ni gharama ambazo ni za kujitakia, watendaji wamesababisha kwa vijijini. Hii sio sawa. Tuliponye hili taifa jamani.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.